Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumeamua kukutana na bodaboda kwenye hivi vijiwe ili kuwahamasisha waweze kushiriki kwenye operation ya kukabiliana na uhalifu katika jiji la Dar es Salaam. Nadhani waandishi mtakumbuka kwamba Afande Inspector General wa Polisi aliagiza na akazindua operation kabambe ya kukabiliana na uhalifu katika jiji la Dar es Salaam. Operation ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tuliona ni vyema tukapita kwenye vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya taksi, vijiwe vya hao wenzetu wa bajaji, ili tuweze kuwahamasisha na wao waweze kushiriki katika hizi operation. Wanaweza kushiriki kwa namna mbalimbali, lakini moja kubwa ni kwenye kutoa taarifa. Mtajua kwamba bodaboda wanabeba watu wengi, taksi inabeba watu wengi tofauti tofauti pamoja na bajaji. Kwa hiyo wapo kwenye nafasi nzuri ya kujua watu tofauti tofauti wakiwemo wahalifu. Kwa hiyo kuwahamasisha hivyo basi inakuwa ni hatua moja kubwa sana ya kuelekea kwenye mafanikio wa hizi operation za kukabiliana na uhalifu. Lakini vile vile tulikuwa tunakutana nao kuweza kuwahamasisha, kuambia kwamba miongoni mwao wenyewe bodaboda kuna baadhi ya wachache ambao wanashiriki katika uhalifu. Tunatambua kwamba kwenye jiji la Dar es Salaam baadhi ya bodaboda zinatumika katika kupora mikoba, hasa wakina mama, simu za watu wakiwa wanaongea barabarani. Kwa hiyo sasa tuliona tukutane naye kwenye vijiwe, tueneze huu ujumbe na tuwatake waweze kutusaidia taarifa za wale ambao wanashiriki katika hivyo vitendo viovu ambao wanasababisha usumbufu kwa wananchi wema ambao wanajitafutia vipato vyao kwa njia iliyo halali. Lakini la mwisho, kwa sababu hiki kijiwe ni cha hapa airport na hawa ni wadau wa airport, kwa hiyo niliwapa ujumbe maalum kwamba wao ni wadau wa kiwanja hiki cha Julius Nyerere International Airport. Kwa hiyo niliwataka waweze kutoa ushirikiano wa kiulinzi, washirikiane na mamlaka za viwanja vya ndege, lakini pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni zote zinazohusiana na ulinzi zinafuatwa na wao wasiwe wa kwanza katika kukiuka taratibu, kanuni na sheria. Lakini mwisho nimewahamasisha waweze kuzingatia masuala ya usalama barabarani, kuhakikisha kwamba wanavaa kofia ngumu kujikinga na ajali, lakini vile vile wahakikishe kwamba kabla ya kuanza kuendesha ile bodaboda au bajaji au taksi, lazima wahakikishe kwamba wana leseni na kwamba wamekidhi vigezo vyote vya kisheria, ili wasiweze sasa wakawa ni wakiuka sheria pale wanapokuwa wakiwa barabarani. Kwa siku za hivi karibuni hakuna tukio la hivi karibuni, lakini kwa matukio ya nyuma sana, mwaka juzi na mwaka jana. Lakini kwa siku za hivi karibuni, baada ya operation zilizofanyika hapa njia panda, ambazo vile vile tulishirikiana na hao hao bodaboda, ambao kuna baadhi ya watuhumiwa walikamatwa ambao walikuwa wanashiriki kuwapora wageni waliokuwa wanakuja, na tayari hizo kesi ziko mahakamani. Kwa hizi siku za karibuni matukio haya hayapo. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunawahamasisha tu tuendelee kushirikiana ili yale matukio yasijirudie, lakini kama wanazo taarifa za maeneo mengine waweze kutusaidia ili tuweze kukabiliana na huo uhalifu. Si kwamba hatujawahi kukaa nao, na ndio maana kama unakumbuka nilivyoanza kuongea nao niliwaambia nadhani tunafahamiana, hata jina hawajaniuliza, yaani tunafahamiana. Na hiki kiwanja cha Puma ndio eneo tunalokutanaga nao. Wote hao wananifahamu na mimi nawafahamu wengi baadhi yao. Kwa hiyo watu tunakutana, tuna utamaduni wa kukutana mara kwa mara, na sehemu yetu huwa ni hii hapa hapa Puma. Kwa hiyo tumekutana tu, imekuwa coincidence kwa sababu kuna operation inaendelea, lakini tunao utamaduni wa kuwatembelea bodaboda wanaozunguka hivi viwanja vya ndege kwenye vijiwe vyao mara kwa mara kwa ajili ya kuimarisha kubadilishana taarifa, lakini kupeana Maelekezo namna gani ya kukabiliana na uhalifu hapa kwenye viwanja vya ndege.
Stanley Makaranga ni mwenyekiti wa bodaboda airport na bajaji naziongoza. Nichukue nafasi hii kusema kwamba tuhuma nyingi zinakuja kwenye pikipiki kutokana na kwamba asilimia kubwa ya vijana hawana ajira na ajira wameipata kwenye pikipiki. Kwa hiyo yale matumizi ya pikipiki wanaopewa pikipiki na baadhi ya watu ndio wanasababisha kwamba wanapokabidhiwa pikipiki wanakuwa hawana taarifa kamili kwa wale mabosi wao kwamba wanapaki wapi. Hiyo ni shida ya kwanza ambayo ni kubwa sana katika tasnia hii ya bodaboda. Mtu yeye ana uwezo wa kununua pikipiki, ananunua pikipiki na anaikabidhi kwa kijana ambaye hamjui anapaki wapi, hajui ana taratibu zipi ambazo anatakiwa afuate ili aweze kupata kumiliki pikipiki. Hatukatai, ni kweli wanatusaidia, lakini inapofikia mahali kwamba taratibu zizingatiwe. Unapompa pikipiki mtu, lazima kwanza uzingatie ana kijiwe, yani ana sehemu ambayo anatakiwa kufanyia kazi. Hilo mabosi wengi hawazingatii. Kwa hiyo wao wanachukua tu pikipiki wanampa mtu. Sasa wale wanapompa mtu anakuwa anashindwa kutimiza hesabu ile kwa siku. Anapangiwa labda hesabu kwa siku shilingi 8,000 au 9,000. Akiwa na mkataba mwingine mpaka shilingi 12,000 au 10,000 mtu anatakiwa apeleke. Anaipataje? Anakuwa hawezi kuipata. Kijiwe hana. Sana anapokuwa hana kijiwe au hana ofisi pa anapofanyia, akiamka asubuhi anajua kwamba mimi naenda airport, naenda kupaki. Hana. Sasa inabidi yeye amtafute mwenzie. Akishakuwa na mwenzie wanapakizana, ndio ile kwamba mtu unasikia ameporwa, amefanya nini. Ile lengo lote ni kutaka kufanya nini? Kukidhi mahitaji yake na kukidhi mahitaji ya bosi ili asiweze kunyang'anywa chombo. Hiyo ni tatizo kubwa kwa tasnia hii ambayo inatusumbua nani ya bodaboda, ndio inatusumbua sisi. Hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashauri kwa wale ambao wanakuwa na uwezo wa kununua pikipiki, wanapomkabidhi mtu pikipiki, kwanza lazima azingatie anapaki wapi, yani ofisi yake iko wapi, pili leseni anayo na taratibu zote anakamilisha, ili kuweza, ningeomba hata kwa jeshi la polisi liweze kukemea mtu kama ana ofisi, ana sehemu, ana kijiwe ya kupaki, anapewa pikipiki ya nini? Basi zinapokuwa zinakamatwa inagundulika, waweze kufuatilia kwamba huyu mtu amesema anapaki airport. Airport kweli anapaki airport? Wachukue hatua kufika kwenye eneo husika. Akikuta mtu hana taarifa kamili na kwenye kile kijiwe hapaki pale, aweze kuchukuliwa hatua, na hata ikiwezekana yule alomkabidhi kile chombo achukuliwe hatua za kisheria. Akichukuliwa hatua za kisheria itakuwa ni funzo kwa yule mwingine ambaye anakuwa anatoa pikipiki. Lakini hilo ndio tatizo kubwa linatuzunguka. Hata mimi nikipewa, sina ofisi na familia inanizunguka, na ikidhi vipi ile familia? Kijiwe sina, kila ninapoenda kupaki sipati. Hesabu bosi anataka. Mabosi wengine wanachukua hesabu kwa wiki, wengine kila baada ya siku tatu, hela hana, anafanyaje? Ili aweze kukizi lazima apole. Akikuta wewe unachezea simu umesimama, anakupola, akienda kuuza amepunguza lile deni au amelimaliza kabisa. Mimi nafikiria.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.